Kwenye zahanati hii nitawachangia matofali 5,000 na mifuko ya saruji 250 na gharama za fundi mpaka kufunika jamvi nitalipa mimi. Mimi nawaomba jambo moja tu, wana Makutupora, zahanati sio ya kwangu, zahanati ya kwetu. Kila mmoja akahakikisha pale mchanga wake unaingia kwenye zahanati. Naomba mkatoe ushirikiano. Kuna baadhi ya gharama sio lazima nilipie mimi. Hapa kuna vijana wengi sana, mkiniambia nilipie kuchimba mtaro, kuchimba msingi, mtakuwa mjanitendea haki. Natamani kuwaona vijana wa hapa, natamani kuwaona vijana wa hapa, muifanye hili jambo la kwetu sote, sio la kwangu mimi. Tumeelewana na Makutupora? Tumeelewana? Zahanati oye! La pili, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kinara wa masuala ya afya na hasa masuala ya afya ya mama na mtoto, na hapa lengo letu kubwa ni kusogeza hii huduma. Naamini serikali yetu haitatuacha, itatuunga mkono kwenye ujenzi wa zahanati yetu hii, na mimi kama mbunge na diwani wenu kama meya, tutahakikisha tunashawishi jiji la Dodoma itengwe fedha ya kuja kumalizia zahanati yetu hii hapa. La tatu na la mwisho, mtawatafutia wadau, mtawatafutia wadau ambao watakuja kutuunga mkono ili zahanati yetu ikamilike kwa haraka, ili mama zangu, baba zangu na vijana wenzangu mwanze kupata huduma hii mapema iwezekanavyo. Makutupora oye!
Hii shughuli wananchi, sio kwamba inaenda eti inaishia leo kukabidhi, hapana. Tunahitaji ndani ya wiki moja angalau tuone ukuta umefika eneo gani. Kazi yangu ambayo mheshimiwa na kuhakikishia nitaifanya kama alivyosema dada yangu Roberta, mimi ni meya wa jiji la Dodoma. Kwenye bajeti yoyote nitaunga mkono mpaka kumaliza hichi kituo, tuwe tumemaliza. Hiki unachokifanya ni kuokoa mioyo ya mama zetu, watoto wa baba na watu mbalimbali. Tunakushukuru sana mheshimiwa, hatuna cha kukulipa, Mungu atakulipia kwenye hili.